Nchi yetu ina hifadhi nyingi sana. Hifadhi za taifa sasa hivi za wanyamapori ziko zaidi ya 20. Tulipopata uhuru, hii Serengeti ilikuwa ndio hifadhi pekee katika nchi hii wakati tunapata uhuru. Leo hii ziko zaidi ya 20, nafikiri ziko 23 kama sikosei. Hizo ni za wanyamapori peke yake. Bado kuna hifadhi za misitu na bado kuna mapori tengefu kama Maswa Game Reserve, Grumeti Game Reserve, nazo ni hifadhi lakini ni za aina tofauti na hifadhi za taifa na national park. Sasa kwa ujumla wake nchi yetu leo katika kila eka 3 za ardhi ya Tanzania, eka 1 ni hifadhi. Zaidi ya karibu asilimia 35 ya nchi yetu sasa hivi ya eneo la ardhi la Tanzania ni hifadhi. Maana yake ni kwamba wananchi hawatakiwi kwenye maeneo hayo. Maana yake ni kwamba wananchi wamefukuzwa kwenye maeneo hayo. Maana yake ni kwamba wananchi hawaruhusiwi kuchunga au hata kukata kuni kwenye maeneo hayo au kurina asali. Maana yake ni kwamba hayo maeneo yameondolewa moja kwa moja kwenye matumizi ya wananchi. Sasa nchi yenye watu zaidi ya asilimia 75 ya watu wanaishi vijijini, ukiondoa maeneo makubwa hivyo kwa matumizi ya wananchi, matokeo yake ni kwamba unatengeneza migogoro kila mahali, kwa sababu wananchi wanahitaji ardhi ya kulima. Nchi yetu watu asilimia 75 wako vijijini, wakulima, wafugaji, wanahitaji maeneo ya kilimo, wanahitaji maeneo ya kufuga. Ukiyafanya ya hifadhi, manake hutaki wafuge, hutaki walime. Wafanye nini sasa? Wafe njaa? Watu hawataki kuwa wezi. Matokeo yake ni kwamba wanaingia hifadhi, wanalimalima, wanakuja kukamatwa, wanauawa au wanaumizwa au mazao yanaharibiwa. Maana yake ni kwamba kwa sababu maeneo ya kuchungia huku nje ya hifadhi yamekuwa madogo, inabidi wapeleke mifugo hifadhi. Wakati wa kiangazi kwenye maeneo yao hakuna majani na hakuna maji, maji na majani yako kwenye hifadhi, inabidi wapeleke wanyama kwenye hifadhi. Wakikamatwa wanauawa.